Asante, na mimi ni wapongeze Tanganyika Law Society kwa jitihada za kusaidia taifa ili tuweze kuona tunaweza kufanyaje kupata katiba mpya. Niwashukuru wawasilishaji. Kimsingi nimewasikiliza wawasilishaji. Usipokuwa na moyo mkuu unaweza ukakata tamaa. Inavyoonekana ni kwamba tuko kwenye mkwamo mzito na mkubwa sana. Sema ndugu yangu, hilo swala na mimi nasubiri labda litolewe majibu. Muafaka utatolewa eneo gani kama mazingira yenyewe yako hivi, utawala uko hivi, na kama wasikiaji walivyosema, tatizo lote huko mkwamo wote. Nianzie kwa Jakaya Kikwete, rais. Mwasilishaji alisema yule alikuwa na nia nzuri kabisa, lakini kwa utafiti, sio haya maneno ya kuzungumza, ni dokta alifanya utafiti, ni kwamba chama chake kilikataa. Sijui kama utafiti umeshafanyika sasa hivi, lakini mimi ninamuona rais aliyopo Samia Suluhu, msingi ninaona kabisa alikuwa na nia kuipatia nchi hii katiba. Mkwamo ukarudi kwenye chama chake cha CCM. Sasa tunafanya nini? Mimi ninafikiri, ushauri wangu, mimi naitwa Rodrick Lutembeka, natokea CHADEMA. CHADEMA tulishatoa maoni mengi sana na yamewasilishwa kimaandishi. Sasa mimi hapa ninatoa maoni yangu kufuatana na mjadala huu uliopo. Haya ni ya kwangu. Moja, kuna haja bado ya kutoa elimu. Pamoja na kwamba tunasema elimu wa Tanzania wanajua, lakini mimi ninaona hawajui athari za kuwa na katiba hii mbovu ambayo tumesikiliza kabisa madhara yake, na mama hapa amezungumza vizuri kabisa athari zake kiuchumi, athari zake kijamii. Katiba hii tulionayo ni nyingi sana. Kwa hiyo ninafikiri kuna haja ya kutoa elimu. Tanganyika Law Society, asasi za kijamii, viongozi wetu wa dini, vyama vya siasa, kutoa elimu ya umuhimu wa katiba mpya, kuoanisha na maisha ya kila siku. Nimemsikiliza msemaji mmoja hapa anasema katiba mpya ni sasa, anashtuka yani kabisa hii kana kwamba hili jambo limeanza leo. Lakini kama hata angewasikiliza wanenaji wote hawa wasikilizaji wetu wameeleza katiba mpya imetungiwa, tume zote zimekuja na mapendekezo na mapendekezo. Ukweli mimi ningesema katiba mpya ni jana. Tulihitaji katiba mpya jana, wala sio sasa. Tumechelewa mno. Na hofu yangu, sijui kama wengine mnyewe mnaiona, tunakoelekea ili taifa linaweza kuingia mahali pabaya. Linaweza kuingia mahali pabaya. Nitoe tu mfano mdogo. Of course, kwa upande tu wa kisiasa, unapokuwa na katiba ya sasa hivi ambayo unaiona inampa madaraka makubwa rais, anaweza akafanya anavyotaka, akachagua tume ya uchaguzi. Sawa, leo imeitwa huru, lakini watu wanajiuliza maswali, hii ni huru? Wakafanya anayoyafanya. Kwa kweli swala la uchaguzi ni swala la hatari sana kwenye taifa. Tumekalia kwenye bomu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimehitimishe kwa kusema hivi, ninapendekeza bado watu waliko hawa wote hapa, tumetoka kwenye taasisi mbalimbali za kidini, vyama vya siasa, taasisi za kijamii. Ninaomba tuweze kutoa elimu kwa watu, elimu ambayo ni very simple, kuoanisha umuhimu wa katiba mpya na maisha yetu ya kila siku na athari zake huko mbele kwa taifa. Tuoanishe, maana watu wengine kimsingi sasa hivi ukiwauliza watu ni wangapi wanataka katiba mpya, unaweza ukashangaa asilimia ni ndogo. Kwa sababu gani? Wao tu wanasema sisi maisha ni magumu, tumechoka, maisha ni magumu kabisa, mpaka wanamchukia rais na hii CCM kabisa, wanaona maisha ni magumu. Lakini ukiwauliza maisha ya magumu yanasababishwa na nani? Hawa mafisadi, hawa viongozi ambao kuchaguliwa na watu hawawezi kusimamia maendeleo, hawawezi kusimamia pesa walizopewa.
Inaanzia kukosa na katiba, kuwa na katiba mbovu ndio inaleta haya madhara. Lakini ni nani awaelimisha haya maisha magumu yanasababishwa na katiba mpya? Tunaenda na katiba mpya, katiba mpya, lakini knowledge hii ni lazima tuisimplify, tuifanye rahisi sana watu waweze kuelewa. Mimi ninafikiri kuiondoa, kupata katiba mpya, mchakato kupata katiba mpya Tanzania, mapendekezo yangu ni kutoa elimu kwa jamii ya Watanzania wote, actually waiondoe CCM madarakani, maana ndio inayosababisha tusipate katiba mpya. Kwa hiyo wakipata elimu hiyo wakaona kumbe wanaotuletea shida na ambao wanatuashiria nchi hii ingia kwenye matatizo ni hao CCM, ambao actually ni kikundi kidogo tu cha watu ambao wananufaika na katiba mbovu hii iliyopo.
Sawa mzee Lutembeka, unaweza ukawa unahitimisha hitimisha.
Mwisho kabisa ni waombe viongozi wa dini, mko hapa, ili taifa linahitaji maombezi kabisa.
Ndio.
Kama ni kung'oa hiki kisiki kabisa, tutajadili, lakini bila kung'oa CCM mimi sioni kama tutapata katiba mpya. Asante sana.
Haya, asante.